Ambao unapitia shida na huna mtu hata kumweleza. Unakuwa mtu huna hata mtu wa kumwambia shida yako, kwa sababu hata ukimwambia yaweza kuwa asikuelewe kama ambavyo Bwana Yesu anaweza kukuelewa. Ndio maana kuna wakati ambao unaweza ukapitia changamoto, unaenda kwenye maombi, hata unashindwa ujielezeje mbele za Bwana Yesu aweze kukuelewa. Yaani unashindwa umwambie vipi Yesu aweze kuelewa. Na kwa sababu unashindwa namna ya kumweleza, unaona machozi tu yanatoka, kwa sababu hauna namna nyingine ya kumwelezea. Lakini machozi pia ni lugha ambayo Mungu anaelewa. Ulishawahi kuona kwenye harusi kijana labda anaoa au binti anaolewa, and then mchungaji labda Pastor Imani yupo anawafungisha ndoa, and then yule binti akahisi kitu fulani ambacho ndani ya moyo wake anashindwa kumwelezea namna anavyompenda yule kijana, and then kwa sababu anashindwa kuelezea, unaona machozi yanatoka. Machozi yanaongea kuliko hata maneno. Wakati mwingine mama yangu, unashindwa hata umweleze vipi Bwana Yesu aweze kukuelewa. Nenda mbele za Bwana Yesu, mlilie yeye. Mungu asiposikia maombi yako, Mungu ataona machozi yako.